Ni furaha yetu kwa kweli kuwaona wajumbe tulioalika kwa mkutano huu wa ukusanyaji wa taarifa, mkutano wa ukusanyaji maoni kuhusu nafasi ya maendeleo ya sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi, amani na mshikamano Tanzania hapa Protea. Shughuli yetu itaanza rasmi. Mimi kazi yangu ni kuwakaribisha tu na kutambulisha siku ya leo, lakini kama mlivyoona dhima ya mkutano wetu wa leo imesimama pale, nafasi ya sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi, amani na mshikamano kitaifa. Imeandaliwa na St. Augustine University of Tanzania kwa Center ya Dar es Salaam, na tuna viongozi wa taasisi ya Sauti wa Dar Center hapa ukumbini, tunashukuru sana. Tumealika wadau mbalimbali, ukiacha waandishi wa habari ambao tunakushukuruni sana kwa kuja, lakini listi yetu ya waalikwa kwa ajili ya uboreshaji wa utoaji maoni ina cover sekta zifuatazo au watu wafuatao. Tumealika msajili wa hazina, labda wako njiani watafika, sijamuona bado mtu wa msajili. National Economic Empowerment Council NEC. Alafu vile vile tumealika watu kutoka University of Dar es Salaam, Private Sector and Entrepreneurship Department, Konrad Adenauer Stiftung, hawa ni wadau wa maendeleo kutoka Ujerumani, wako hapa Dar es Salaam, nadhani tuna mwakilishi wao. Norwegian Church Aid, Mama Mosha yuko hapa, atajitambulisha baadaye. Alafu Pescode hawatakuja. Tulialika sekta binafsi, sana sana sekta ya NGO kwenye makundi ya kiuchumi madogo madogo kwa ajili ya utoaji wa maoni kuhusu maendeleo ya sekta binafsi. Alafu tuna wanafunzi ambao wanajifunza masuala ya entrepreneurship, waandishi wa habari, idadi nzuri kabisa, tunakushukuruni kwa kuja. Wako staff kutoka Baraza la Maaskofu, tuna mwakilishi kutoka DUCE, Dar es Salaam University College of Education, asante kwa kuja. Tanzania Investment Center, asante kwa kuja. Na TPSF tutakuwa na wajumbe kama 10 hivi, wasiopungua 10. Tunakushukuruni sana kwa kuja. Ratiba ya leo kama inavyoonekana basi pale kwenye ratiba yetu, naamini wengi mmeshajiandikisha, na mimi nawakaribisha. Basi kutakuwa na dua fupi ambayo tutamwomba Mama Mosha utatu ombea kidogo, tuanze na Mungu na tumalize na Mungu, ndio jadi yetu, si ndio? Alafu tutamkaribisha mgeni rasmi ambaye yuko hapa mbele yangu kwa ajili ya kutoa neno fupi. Lakini kabla ya kumkaribisha mgeni, baada ya dua tutajitambulisha tumetoka wapi. Kwa hiyo hivyo basi namkaribisha Mama Tina Mosha kutoka Norwegian Church Aid, atufungulie siku yetu kwa sala. Mama, karibu.
Asante sana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa siku hii na neema uliyotupatia. Tunakuomba uwe na sisi tuweze kupitia mada zilizotayarishwa. Uwe mbele yetu, tuweze kuanza na wewe na kumaliza na wewe. Tunakuomba hayo kwa ajili ya Mungu wetu. Amen.
Amen. Asante mama. Basi ni vyema kujuana kwamba tunatoka wapi, tunatoka taasisi gani, sana sana jina na taasisi unayotoka. Labda tuanze na hapa labda ndugu ya kwetu.
Asante sana, naitwa Francis Ng'atigwa, natoka kituo cha Sauti Dar es Salaam.
Ya, mimi naitwa Padre Charles Kitima, natokea Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Salama.
Mimi naitwa Kenneth Rutiza, natokea TPSF.
Habari za asubuhi. Naitwa Octavian Kijilo, nimetokea chama cha wamiliki wa malori, mwanachama wa TPCF.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Twaha Juma, ni mfanya biashara ambaye najishughulisha na mambo ya freight logistics na customs broker, na at the same time ni executive councilor wa TAFA. TAFA ni Tanzania Freight Forwarding Association.
Asante sana.
Habari za asubuhi, mimi naitwa Wahid Saudin, ni Vice President wa Tanzania Freight Forwarders Association, chama cha mawakala wa forodha.
Naitwa Damas Nderumaki, ni mwakilishi kutoka shirika la Konrad Adenauer Stiftung.
Habari za asubuhi. Naitwa Aya Boniface, ni TXS.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Naitwa Liberatus Jacob, TXS.
Habari za asubuhi. Naitwa Bernard Mtalemwa, natokea Umoja.
Wa wanafunzi wa Vyuo Vikuu Katoliki Tanzania TMCS.
Naitwa Agustina Mosha, natokea Norwegian Church Aid Tanzania.
Kwa majina wananiita Gaston Kikuu, ni mwenyekiti wa Kibinda Society, which is an umbrella organization of the formal sector.
Habari asubuhi. Naitwa Crispin Mbogo, ni mkurugenzi wa kituo cha Sauti hapa Dar es Salaam.
Asante sana, tunafurahi kutambulishana, maanake naye kujuana ni vizuri sana. Sasa kwa namna pekee kabisa nimkaribishe mgeni wetu rasmi wa leo. Ameshajitambulisha, yeye ni Dr. Crispin Mbogo ambaye ni mkurugenzi kutoka Sauti Dar Center kwa ajili ya neno la ufunguzi. Karibu sana daktari.
Okay, habarini tena za asubuhi. Katibu Mkuu, kwa heshima naomba nianze kwa kutambua uwepo wa Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Padri Daktari Father Kitima. Naomba pia nitambue uwepo wa Padri Daktari Father Francis Katigwa. Naomba nitambue pia uwepo wa wageni waalikwa na ambao watakuwa ni washiriki katika kikao chetu hiki cha kuchangia maoni katika mkutano wetu wa leo kama ambavyo mmejitambulisha. Pia naomba nitambue uwepo wa wanafunzi kutoka katika za vyuo mbalimbali na mwakilishi wao akiwepo hapo. Naomba pia nitambue uwakilishi wa waandishi wa habari ambao wamekuja kukusanya taarifa ambayo itakuwa na mjadala wetu hapa, na nadhani itifaki itakuwa imezingatiwa katika kutambua uwepo wa watu hao. Awali ya yote, naomba niwashukuru wote ambao mmekuja katika, mmeitikia wito wetu wa kuwakaribisha katika mkutano wetu wa leo katika kukusanya maoni ya mchango wa sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi na amani na mshikamano wa taifa. Na hapa tunazungumzia taifa letu la Tanzania. Na pia naomba ni wakati leo asubuhi, wakati nakuja kutoka nyumbani, nilipata simu kutoka kwa mkuu wetu wa chuo. Kama mnafahamu, chuo chetu kikuu kiko makao yake makuu kule Mwanza. Mkuu wa chuo Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu, nilimwarifu kwamba nakuja leo kwenye mkutano huu kwa kukusanya maoni na tutakuwa tuna watu mbalimbali. Akaniambia kwamba tafadhali fikisha salamu zangu kwa wote ambao wanakuwepo katika mkutano huo, na angependa kuweza kushiriki, lakini kutokana na majukumu mbalimbali asingeweza kushiriki, lakini anatambua kwamba sisi tuko katika mkutano huo. Ameleta salamu nyingi sana na anatakia katika kila la heri katika mkutano wetu wa leo. Na kwa sababu muda wetu umekwenda, naomba nisichukue muda maneno mengi sana, lakini nipende kuwashukuru wafadhili wetu, watu wa TPCF kwa kufadhili mkutano wetu wa leo, na niwaombe kwamba huu usiwe ni mwisho, lakini tuendelee kufadhili mikutano mbalimbali kwa sababu mikutano kama hii kwa kweli ndio inachangia kuleta maendeleo katika taifa letu kama hivi, kama ambavyo tunafanya kwa leo hivi. Basi bila kuongea maneno mengi lakini naomba nisiache kuzungumzia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino tawi letu la Dar es Salaam, kama nilivyowahi kusema, kwa sababu sisi ndio wenyeji. Naomba nieleze tu kwamba tunajisikia fahari sana kuwa na mkutano au kusimamia mkutano kama huu ambao tunajadili masuala ya kutatua changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino tunashukuru sana kwa kuwa mnakuwa pati ya sehemu ya kutatua changamoto ambazo zinakabili jamii yetu. Kwa hiyo bila kusema maneno mengi, naomba nitangaze kwamba mkutano wetu umefunguliwa rasmi na ninawakaribisha wote katika kuchangia na tujisikie kuwa huru katika kuchangia maoni yetu. Asanteni sana.
Basi tuanze ratiba yetu. Kwa mujibu wa ratiba yetu, sehemu ya kwanza baada ya ufunguzi ni mada ya kwanza ambayo itawasilishwa na Dr. Francis Ngatigwa. Mada yake itajikita katika utafiti waliofanya wao. Ngoja nifungue sasa hivi hapa. Uchambuzi wa utafiti wenyewe unasema hivi: uchambuzi wa sera ya taifa na maendeleo ya sekta binafsi Tanzania. Atajikita katika sana sana katika uchambuzi wa mbinu zilizotumika katika ukusanyaji wa taarifa. Karibu sana Dr. Francis.
Asante sana ndugu zangu, habari za asubuhi tena. Kwanza nianze kwa kusema kwamba huu ni utafiti unaoendelea, kwamba hizi ni preliminary findings ambazo tumekuja tumeona kwamba tuwashirikishe wadau ili tuweze kujadiliana na kupeana mawazo kwa ajili ya hatua inayofuata. Kumbe mawazo yenu na yale ambayo tutajadiliana yatakuwa na maana sana kwetu sisi ili tuweze kufikia Hatua ya kumaliza huu utafiti ambao tulianza mwaka jana mwezi wa 6, na hivyo tuweze kutoa hayo ambayo tumeyapata kwa watumiaji. Kwa hiyo kumbi sasa hivi tupo kwenye preliminary stage ambayo hizi ni preliminary findings ambazo tunazo na tumezileta ili tuweze kujadiliana nanyi na kupata maoni kutoka kwenu nyinyi wadau. Ndio maana hatukuweza kuwatumia hii document kwa sababu bado haijakuwa rasmi. Baada ya majadiliano na kupata mawazo ndio tutaweza baadaye ile kupata final draft tunaweza tukawapa. Sisi tulifanya utafiti na kituo chetu cha Sauti Dar kuna research center ambayo inahusika zaidi na kufanya tafiti juu ya public policy, na tumeanza hii ya private sector development policy, ingawa ni draft, lakini tumeona kwamba haya ambayo yanatendeka yanaashiria kwamba hii sera au hii sera inatumika, na hata uanzishaji wa vituo kama vya TIC, Tanzania Investment Center, na hata kuwepo kwa foundation ya public sector, hii inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kwa kuzingatia juu ya sera ya private sector hapa Tanzania. Na tulianza na hii kutokana na umuhimu wake, kwa sababu ndio inayobeba hasa uchumi, inayobeba uwajibikaji, unabeba watu kuchangia maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tukaona kwamba tuiangalie hii National Private Sector Development Policy na relevance yake katika ukuaji wa uchumi, uchumi shirikishi, amani na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo tangu mwaka jana mwezi wa 6 tulikaa tukaweza, presentation yetu itakuwa kwamba tutaanza kuelezea hiyo the National Private Sector Development Policy, goals zake, policy implementation. Baadaye tutaingia kwenye contribution ya private sector, na vile vile sasa baada ya hapo tutatoa hizi tafiti zetu za sasa hivi, na baadaye tutaelezea relevance yake zaidi kwa hayo ambayo ya ukuaji wa uchumi, amani na mshikamano wa kitaifa. Nimesema kwamba tulianza mwezi wa 6 mwaka jana na tukaanza kwanza kuipitia policy yenyewe na tukaikuta kwamba ni draft na bado haijasainiwa, ingawa jina la Mheshimiwa Mizengo Pinda lipo pale akiwa waziri mkuu, na tukaona hii tuangalie kwanza yenyewe inaelezaje. Kwa hiyo tukaangalia private sector yenyewe ni kitu gani, na tukaangalia inavyojielezea ni nini, kwamba ni vitu hivyo ambavyo vya uchumi ambavyo tuangalia sio kwa ajili ya makampuni na mashirika, lakini mpaka mtu binafsi ni kwa vipi anashiriki katika shughuli hizo wanasema za kiuchumi ambazo haziendeshi au hazipo chini ya serikali, yani sio yale mashirika ya umma au shughuli ambazo mashirika ya kiserikali, bali za watu binafsi. Kwa hiyo kumbe makampuni binafsi vile vile na watu binafsi wanahusika moja kwa moja katika hiyo inayoitwa private sector au sector na tukaona ukisoma kwenye chapter 1 section 1.1 wanaelezea scope, baada ya kuelezea ni nani wanahusika, lakini hapa ameelezea scope na mwisho inaonyesha kwamba hiyo ina extend, yani inakwenda mpaka kwa watu ambao ni binafsi, maskini na matajiri binafsi, yani mtu mmoja mmoja, makampuni vijijini na mjini, wote hao ambao wazalishaji mali wa katika sekta rasmi na isiyokuwa rasmi, wote hawa wanaingizwa katika hiyo ambayo inaitwa private sector. Tuseme basi inakwenda mpaka inamuingiza kila mmoja Na kuangalia ni nini ambacho anaweza akafanya katika kuendeleza taifa kiuchumi, jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuichambua hiyo na documents nyingi ambazo zinahusiana na hiyo private sector, tukaona kwamba sasa tutengeneze maswali. Kwanza kabla ya hapo, labda nielezee tu kwamba tukaangalia vile vile vision yake, mission yake na overall objective ya hiyo private sector, National Private Development, National Development Private Sector Development Policy ya 2013. Tukaona kwamba vision yake ni hiyo, kwamba kuona kwamba kuna kweli ile private sector ambayo ina contribute katika social economic development ya nchi yetu, na vile vile mission yake ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa hiyo sekta binafsi kuweza kufanya shughuli zake na vile vile kuwa kama injini ya kukua kwa uchumi hapa Tanzania. Na kama tunavyoona pale kwamba dhana zima ya hiyo uwepo wake ni kwamba kuwezesha au ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi, jamii, maendeleo ya jamii na uchumi nchini Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuchambua hiyo tukaona na hizo specific objectives zake, lakini tulichoona kwamba tukaangalia na umuhimu wa hii private sector pamoja na kuona shughuli zinazofanyika na vitu vyote hivi, lakini vile vile Mheshimiwa Rais katika kikao chake cha tarehe 7 Juni mwaka jana 2019 na wafanyabiashara kule Ikulu alisema wazi kwamba hakuna nchi inaweza kuendelea bila sekta binafsi. Sema hakuna. Naonyesha umuhimu wa hiyo sekta binafsi, na vile vile sekta binafsi ikiendelezwa vizuri, basi itatoa nafasi nyingi kwa watu na vile vile itawezesha kuwepo na uchumi shirikishi au na unaokuwa kijamii na uchumi, na vile vile kuleta amani na hii mshikamano tunaosema mshikamano au hiyo social cohesion, kwamba mshikamano wa kitaifa, amani na ukuaji wa uchumi ni sehemu, ni muhimili muhimu. Hii sekta binafsi ni muhimu sana katika kuleta haya mambo, na ndio maana hata mada yetu tumeweka kwamba tuangalie hii sekta binafsi na umuhimu wake kwa katika ukuaji wa uchumi, amani na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo tukaangalia vile vile tunapoelezea cohesion ni nini au social cohesion ni nini, tukaona kwamba ni kama hawa UNDP wana tafsiri kama ni gundi ambayo inawaunganisha watu kwa pamoja, na hiyo gundi inaleta hiyo mshikamano pamoja, usawa na watu kuwa tayari kwenda kupata lile wanasema kitu ambacho malengo ambayo mmejiwekea katika taifa. Kwa hiyo kumbe social cohesion tumeielezea hivyo, na hii ya private sector kama ni sekta ambayo inamgusa kila mtu, basi ni muhimu sana katika kuleta mshikamano wa kitaifa. Basi baadaye tukaangalia vile vile katika kufanya literature review au kusoma documents mbalimbali, tukaangalia vile vile contribution ya private sector katika uchumi wa Tanzania. Bahati mbaya tumepata takwimu za miaka iliyopita kutokana na kwamba za sasa hivi ni kazi sana kuzipata, na hata wenzetu wa foundation labda watatusaidia baadaye kuzipata hizi, na ndio maana labda baada ya maongezi tutapata hizi ili kuziweka. Lakini basi wao walifanya miaka hiyo na wakaona kwamba imefanya private sector au sekta binafsi imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano mwaka 2014 imesaidia kwa 7% katika mambo ya kukua kwa uchumi.
Na wakaorozesha mchango wa vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mambo ya sekta binafsi. Kulikuwa na benki 56, makampuni ya bima yalikuwa 26, alafu kulikuwa na vyuo 22, na vile vile kulikuwa na shule za private za primary na secondary ambazo zimefikia 2678. Na nzuri zaidi kwamba kwa mwaka huo wakaona kwamba 63% ya waajiriwa ni wale pale 1,362,000, na walioajiriwa katika hiyo sekta binafsi ilikuwa ni 63% kutokana na takwimu tulizopata kwa wenzetu hawa wa foundation. Kumbe private sector kama private sector imecontribute kiasi kikubwa sana kutokana na data zao hizi, na vile vile kutokana na hata hiyo kwamba imetoa ajira kwa wafanyakazi ambao ni 63%. Baadaye tukaangalia nao hizi ni data ambazo za mwaka jana, nao wenzetu wa USAID katika fact sheet yao wanatueleza kwamba private sector inaajiri 70% ya vijana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kumbe kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba huwezi nchi ikaendelea bila mchango wa sekta binafsi, ni kweli.